Kusalimu katika jina la Yesu. Ninaamini ni siku njema Bwana ameifanya, lakini katika mambo mema Bwana anayoyafanya, adui naye kwa siri huwa anapanda magugu. Nimepata msukumo ndani yangu kwa ajili ya neno hili. Naamini kuna mtu, kuna watu, kuna mahali mtu litamsaidia mchana wa leo. Roho Mtakatifu amenitafakarisha katika neno ambalo limeandikwa katika Injili karibu zote na ni maarufu sana, kila mtu analifahamu. Akiwa na wanafunzi wake hapa duniani, baada ya kufanya huduma, aliwatuma wavuke na mashua upande wa pili, wakati yeye akiendelea bado kuwa ng'ambo. Biblia inatueleza katika Injili ya Mathayo 14:15 pale kwamba baada ya muda wanafunzi wakiwa wanahangaika na upepo mkali katikati ya bahari, wakiwa wanaanza kukata tamaa, mara wakamwona Yesu Kristo akitembea juu ya maji akijilia ile mashua. Lakini kwa upande wao ilikuwa ni ngumu kutambua haraka kwamba yule alikuwa ni mwanadamu au ilikuwa ni kivuli chake au ilikuwa ni mzimu wake. Ndipo pakawa na taharuki katika ile mashua, kwa sababu hali ilikuwa ni ngumu ya upepo mkali, lakini wakati huo wanachokiona mbele ya macho yao pia kilikuwa kinawatatiza. Lakini alitokea mwanafunzi mmoja jasiri, Petro, alipokuwa na uhakika kwamba yule anayetembea juu ya maji ni Yesu, basi akapata imani, akamwambia Yesu, je, mimi pia naweza nikatembea? Je, ninaweza nikaja huko kwako? Na Yesu akampa mamlaka, akamwambia njoo. Biblia haitufichi na tuambia wazi kabisa. Petro akaanza kutembea juu ya maji akimwangalia Yesu. Lakini ghafla alipogeuka kuangalia upepo, akaanza kuzama, akapiga kelele, Yesu nisaidie. Ndipo Yesu akamshika kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo, mtumishi wa Mungu, wewe mwanadamu tulioko wote chini ya jua, tunapitia mambo mengi. Roho Mtakatifu anasema nawe kwa habari ya mahali gani ulipo hata sasa. Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba katika shida unayoipitia, unachokihitaji ni kumwangalia Yesu na kumtizama Yesu na kumng'ang'ania Yesu katika mambo yote. Umeanza kupiga hatua za imani, lakini umekuta mashambulizi yamekuwa ni makali, ama ugonjwa ndio umezidi, ama shida ndio imeongezeka, au manyanyaso ndio yameongezeka, au ugumu ndio umeongezeka. Bado Yesu Kristo ni yeye yule aliyekuita kwa imani, kama vile Petro akaanza kutembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu juu ya maji. Ndivyo nawe hivyo hivyo siku ya leo. Haijalishi kwa magumu ya namna gani ulio nayo, maadamu ulianza kupiga hatua ya imani, usirudi nyuma, usikate tamaa, usiangalie kushoto wala kulia, mwangalie Kristo Yesu aliyekuita. Mkono wake uko karibu na wewe, uweza wake ni mkubwa mno, nguvu yake inashinda mambo yote. Usikate tamaa, usikate tamaa, simama kwa upya, ita Yesu, ita Yesu, mwangalie Yesu, usiangalie dhoruba, usiangalie mateso, usiangalie kushindwa, usiangalie matatizo, usiangalie vikwazo, usiangalie wanaokusimanga. Mwangalie Kristo Yesu, ndiyo mwenye ukombozi wako. Mwangalie Kristo Yesu, ndiyo mwenye uponyaji wako. Mwangalie Kristo Yesu, ndiyo afanyaye njia pasipo na njia. Mwangalie Kristo Yesu, ndiye rafiki wa kweli. Mwangalie Kristo Yesu, ndiye aliyekufia msalabani ukiwa mwenye dhambi. Mwangalie Kristo Yesu, huyo anakuwazia mema kila siku itwapo leo. Mwangalie Kristo Yesu, huyo ndiye anayefufua hata vitu vilivyokufa. Mwangalie Kristo Yesu, huyo anaweza yote, yupo mahali pote, wakati wote, na anajua mambo yote. Mwangalie Kristo Yesu, huyo ndiye mwana wa Mungu pekee. Mwangalie Kristo Yesu, huyo ndio kuhani mkuu, ameketi kuume kwa Baba anatuombea. Mwangalie Kristo Yesu ambaye nguvu za uungu wote ziko ndani yake. Mwangalie Kristo Yesu, wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Pokea.